Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza ama namna ya kupika pilau la nyama kusaga. Kama mnavyoona hapo, nimetumia iko kifaa kusagia nyama. Nilivyonunua blender, yani vilikuja kama vitatu, kimoja ndio hicho hapo ambacho ninatumiaga kusagia nyama. Na ukisaga kwa kutumia hiki kifaa usisage sana kwa sababu inaweza ikaorojesha kabisa nyama. Baada ya hapo, haya ndio mahitaji ambayo nitatumia katika kutengenezea hilo pilau. Nitajitahidi kutaja kila kitu pale nitakapokuwa na kitumia ama napika. Sasa kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe. Kama utapenda pishi hili pia ama utapenda kulijaribu, usisahau pia kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu na inanisupport pia. Kwa kama mnavyoona, hivyo ndio viungo vyote ambavyo nitatumia. Nimewawekea na spices, nimewawekeni mpaka kuna korosho kama mnavyoona hapo, nina korosho na nina pilau masala ambayo nitatumia tu kidogo. Nina hiyo nyama ambayo nimeisaga pamoja na nyanya tatu ambazo nimezi blend ama nimesaga na blender. Alafu pia nina tomato paste nitawaonyesha. Nimetumia hiyo ya Red Gold ambayo nitatumia tu kijiko kimoja cha chakula. Nitawatajieni kila kitu hapa ninavyoanza. Kwa hiyo tuanze. Nitaweka mafuta vijiko 4 vya mafuta ya chakula kwenye sufuria yangu. Utaacha mafuta yapate moto. Baada ya kupata moto, utaweka vitunguu maji. Jitahidi uwe umevikata vitunguu vikubwa kubwa kama hivyo, sio vikubwa sana lakini vikubwa kubwa kidogo. Utavikaanga hivi vitunguu mpaka pale vitakapolainika. Usisubiri viwe vya golden brown, hapana, vilainike tu kama hivyo. Baada ya hivyo vitunguu tu kulainika, nitaweka tangawizi na kitunguu saumu, kama kijiko kimoja cha chakula cha tangawizi na kitunguu saumu ambacho nimesaga, vyote kwa pamoja. Utachanganya vizuri, utaacha ijikaange vizuri. Alafu nitaweka viazi, nilitumia tu viazi vitatu. Utavikaanga vizuri. Alafu nitaweka sasa ile nyama ambayo nimeisaga mwenyewe. Utaibonda bonda kama hivyo kwa sababu ina tabia kujifunga, kwa hiyo utakuwa unaibonda bonda huku unaichanganya hii nyama. Alafu nitaweka na chumvi kwa ajili ya ladha. Utaendelea kukaanga hiyo nyama pamoja na vile vitunguu na viazi na tangawizi na kitunguu saumu kwa pamoja. Baada hapo utaifunikia kwa muda wa dakika kama 3 tu. Baada ya dakika 3 tutaanza sasa kuweka viungo. Unaona kabisa hapo imejikaanga vizuri, maji yote kama yameisha, imebaki tu mafuta. Nitaanza kwanza kwa kuweka soy sauce. Nimeweka kijiko cha chakula cha soy sauce, hapo nitaweka mixed herbs ambayo nimeweka kijiko kidogo kile cha chai, alafu nimeweka paprika pia kijiko kidogo pamoja na pilipili manga kijiko kidogo. Unaweza ukaongezea spices zingine unazopendelea. Alafu nikaweka kijiko kikubwa cha pilau masala. Sikutaka kuweka pilau masala nyingi kwa sababu nataka hii chakula kiwe na harufu, ladha ya pilau, lakini sitaki iwe na rangi kabisa ile brown sana ya pilau kwa sababu nataka iwe na ile rangi pia ya nyanya, yani iwepo. Baada hapo nitaweka sasa ule mchanganyiko wa nyanya za kusaga ambazo nimesaga 3 kubwa bila sikuwekea maji, nisaga tu nyanya zenyewe na maganda yake. Nitawekea kwa hapo. Alafu utaifunikia kama baada ya dakika 2 utafunua vizuri, utaweka tomato paste. Nimeweka kijiko kikubwa cha tomato paste, nyanya ya kopo. Hii italeta ladha nzuri sana katika wali. Kwa hiyo kama unapendelea unaweza ukaweka. Baada hapo nitachukua maji vikombe viwili nitaweka kwenye ile blender ambayo nilisagia nyanya, alafu nitaweka sasa kwenye sufuria. Utaacha maji yachemke kama kwa dakika 5, alafu sasa utaweka mchele.
Mchele nimetumia vikombe 2 vya mchele wa kawaida tu, nimeshauosha vizuri, naweka hapo vikombe 2. Utachanganya vizuri kama unavyoona hapo. By the way, kama umefika mpaka hapa katika hii video na pia unaendelea kuipenda video hii, usisahau kulike, na kama ni mgeni subscribe na ubonyeze kengele hiyo pembeni ya subscribe button. Baada ya hapo nitaweka hoho pamoja na carrot na giligilani kwa hapo juu. Hoho nimeziweka sasa hivi na carrot kwa sababu sikuwa nataka zilainike, yani ziive sana. Kwa hapo zitaiva tu na mvuke kidogo, hazitapotea yani zitakuwa crunchy crunchy ukilia kwenye hili pilau. Kama mnavyoona, baada ya pilau kukauka litakuwa kama hivyo. Utaweka moto mdogo, utaliacha likauke. Sasa hili pilau linavyokuwa linakuwa kama limefungana na wali. Kumbuka ni nyama ya kusaga, kwa hiyo inakuwa kama limefungana, unaweza kukutana na vibonge bonge vya nyama vimefungana fungana na wali. Baada hapo nikaweka na korosho kwa juu. Kama unapendelea korosho, kama upendelei ni sawa, lakini kama hujawahi kujaribu, jaribu, utaniambia. Inakuwa nzuri sana. Korosho zile crunch crunch unaziweka kwa hapo juu, afu unachanganyia tena. Kama unavyoona hapo, pilau lako la nyama ya kusaga linakuwa tayari kama hivyo. Comment hapo chini by the way kama umeshawahi kula pilau la nyama ya kusaga, kama unataka kujaribu. Pia comment uniambie ungependelea kulila na nini. Kama kawaida usisahau kusubscribe, usisahau kulike. Pia tukutane tena wiki ijayo. Bye bye.